Mwongozo wetu wa mwaka Kanisa Nchi ya Ahadi ni kiroho viwango na uchumi viwango. Lakini mwongozo wa mwezi wa kwanza ilikuwa ni bidii, mwongozo wa mwezi wa pili ilikuwa ni kazi, mwongozo wa mwezi wa tatu ilikuwa ni saikolojia ya fedha, na huu sasa ni mwezi wa nne. Mwongozo wa mwezi wa nne unaturuhusu tufanye utafiti kwenye mambo kadha kadha. Tusiwe tu watu ambao tuko very dull. No, no, no. Kwenye chochote, hata kama kwenye kanisa uliopo, fanya utafiti, kwenye biashara uliopo, fanya utafiti. Kabla hujaanza kitu chochote, fanya utafiti. Angalau uwe mdadisi kidogo kidogo, iweze kusaidia pia kufanya maamuzi mengine magumu, mazuri, matamu ya kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo mwongozo wa kiroho wa mwezi wa nne kutoka Kanisa la Nchi ya Ahadi liloko Mapinga Bagamoyo ni kwamba fanya utafiti kwenye jambo lolote ili kiwango chako cha kiroho kiwe juu na kiwango chako cha uchumi kiwe